Mimi nataka kuambia serikali iliyoko mamlakani, sisi ndio tulitembea hii Kenya kukuombea wewe William Ruto kura. Tulitembea kila kona katika hii Kenya kukuombea, lakini leo mumeanguka, mumefeli, munaua watoto, munamaliza watu wote. Wakati wa nyinyi kwenda umefika, na sio tafadhali. Mumesema nitoboe, nitoboe nisitoboe? 2027 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa kora kiwanjani. Motigato henia rege, hamtatudanganya tena na dini. Ukisema John chapter fulani, hata sisi tunafungua tunasema. Ukisema Kurani aya fulani, pia sisi tunafungua tunasoma. Hii serikali haiwezi kuwa ya kabila fulani. Lazima serikali yote ihudumie Wakenya wote bila kuangalia kabila, dini wala rangi. Nimesikia hizi cheche za ukabila. Eti kule Mombasa pia yule ndugu yangu anaongea vibaya kuhusu jamii ya Wakikuyu. Amefanya chuki na jamii ya Wakikuyu. Waluya wakifanya mkutano yao kule Uluyani wanaitwa jamii ya Mulembe Nation. Hiyo ni sawa. Wapwani wakifanya siasa zao kule wanajiita jumuiya ya Pwani. Hiyo ni sawa. Wakamba wakifanya mkutano yao kule wanasema Wakamba, muungano wa Wakamba. Hiyo ni sawa. Sasa mimi nauliza, iko dhambi Wakikuyu wakifanya mkutano yao mlima na wajiite jamii ya mlima? Iko shida? Iko shida? Kwa hivyo muache, wewe kijana, uache nimuite kijana kwa sababu ni rika yangu. Huyo Hassan Omar, sisi kule Mombasa tunamuita ugali sosa, ni wale wa kujaza. Wewe unatishia watu na Mungu amekufanya utoe yaliyo moyoni, kwa sababu wewe ni wale ambao unatuambia pia sisi ni wabara turudi kwetu. Tunataka kukuambia hakuna mbara atarudi kwao. Kenya ni yetu sote. Kwa hivyo utazoea hii sura. Utazoea sura ya Wakikuyu Mombasa, upende usipende. Utazoea sura ya Wakamba Mombasa, upende. Utazoea sura ya Wakisii Mombasa, upende. Utazoea sura ya Wamasai Mombasa, upende. Utazoea sura ya Waluya Mombasa, upende. Utazoea sura ya Wajaluo Mombasa, upende usi. Na utazoea sura ya kabila zote Mombasa, upende usipende. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kila siku mkiamka Uhuru Kenyatta. Uhuru yuko nyumbani, anafanya biashara zake, anatulia, anakula ritaa yake polepole. Ati Uhuru akiongea na watu kidogo wasalimie ni shida. Leo mundu ehingire nyumba ndakarie na andu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Uhuru Kenyatta ehingire nyumba thaa ciothe ndakarie na andu. Uhuru akitaka kukuja Mombasa akunywe chai na mimi tupige story, hiyo ni sawa. Alikuwa kiongozi wa hii nchi, ni mzee wa hii boma. Kwa hivyo hii fitina mnataka, you are trying to set up all the tribes against one tribe. Na hiyo kitu mulifanya wakati wa post election violence, nyinyi ndio mlisababisha hiyo upumbavu, mkafanya Wakenya wengi wauawe. Wewe Hassan Omar, wewe Hassan Omar, tunakujua wewe. Wewe ndio ulipeleka Uhuru Kenyatta na William Ruto katika mahakama ya jinai ya ICC. Leo unapigishwa gitaa hapo kama mbuzi, unajifanya rafiki ya Ruto. Unadhani unajua Ruto kutushinda. Si ni yeye aliwapeleka ICC? Si yeye ndio alileta watu bandia wakasema ati Uhuru na Ruto waliua watu? Alafu sasa unakuja kucheza mbele ati unasema Uhuru shamba nini? Wewe kama ulilala huku nunua shamba, wale walinunua shamba wamenunua. Omothe ndĩrenda njarie ũru mũno no reke ndige. Ndanyitwo nĩ mũgoka kũnduta. Nĩ mũgoka kũnduta. Harambee! Harambee! Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe?
Mimi nataka kuambia serikali iliyoko mamlakani, sisi ndio tulitembea hii Kenya kukuombea wewe William Ruto kura. Tulitembea kila kona katika hii Kenya kukuombea, lakini leo mumeanguka, mumefeli, munaua watoto, munamaliza watu wote. Wakati wa nyinyi kwenda umefika, na sio tafadhali. Hatutawaogopa tena. Hatuogopi na hatutauziwa uoga. Kila siku munaendesha hii Kenya kama mali yenu. Mimi nataka kuambia vijana wote wa Kenya wote mahala popote mlipo, mujitayarishe sasa. Ile finance bill tuliteleza kwa sababu tuliamini hiyo Biblia. Watu walikuja na Biblia wakatukoroga akili. Wakasema ni ado wa Ngai, tutire na oru, Ngai mbele. Kumbe hakuna Ngai hapo. Safari hii 2027 Biblia itapewa wachungaji. Sisi wanaume tutamenyana kwa kiwanja. Mumesema nitoboe. Nitoboe nisitoboe? 2027 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa wakora kiwanjani. Motigato henia rege, hamtatudanganya tena na dini. Ukisema John chapter fulani, hata sisi tunafungua tunasema. Ukisema Kurani aya fulani, pia sisi tunafungua tunasoma. Mumetisha nchi, mmeifanya mali yenu, hakuna kitu inasonga. Na ndio maana unaona wengi wetu tumeanza kuondoka. Tunamfuata huyu ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wakiwa na ndugu zake akina Eugene Wamalwa, Justin Bedan Muturi, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Fred Okengo Matiang'i. Tunataka kushikana na nyinyi, haki ya Mungu. Haki ya Mungu nyinyi. Msipotoa candidate mmoja, mayaga ya ndoka hora. Watoe candidate mmoja, si ndio? Mayaga nyinyi. Wacha ninyamaze juu nitarudi kukaa hapo. Watoe candidate mmoja ili Kenya nzima wakisema ni Stephen Kalonzo Musyoka, Kenya nzima muende mupige kura, mufukuze wakora wote waende nyumbani. Hii serikali haiwezi kuwa ya kabila fulani. Lazima serikali yote ihudumie Wakenya wote bila kuangalia kabila, dini wala rangi. Na mukome, muachane na Uhuru Kenyatta. Ambieni watu mmefanya nini.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.